Kocha Juma Mgunda Trapattoni ni moja ya makocha wa Kitanzania ambao walipata fursa katika msimu huu kuwa makocha wakuu wa moja ya timu kubwa hapa nyumbani Tanzania na bara Afrika, kwa maana ya Simba Sports Club. Baadaye akaja kocha wa Kibrazil Roberto Oliveira Robertinho, na Juma Mgunda akawa kocha msaidizi mpaka sasa, katika msimu ambao Simba haijavuna chochote katika ligi kuu soka Tanzania bara, haijavuna chochote kwenye Azam Sports Federation, na ikishindwa kufikia malengo ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, wakiishia robo fainali baada ya kuondolewa na Wydad Casablanca ambao wamefika fainali baada ya kuwaondoa nusu fainali timu ngumu ya Mamelodi Sundowns. Hii inamaanisha Simba alipita njia ngumu zaidi, na ndio maana amekutana na kigugumizi cha kuweza kupenya. Na kuna baadhi ya watu, kocha Juma Mgunda, wanasema kwamba timu ya Yanga imekutana na njia laini laini, imekutana na wapinzani mchekea marumo, wanasema ni wapinzani rahisi sana, na ndio maana Yanga imefika hapo. Wewe kwa upande wako unaunga mkono hilo kocha Juma Mgunda kwamba Yanga amepita katika njia laini laini, michezo miepesi miepesi? Cha Juma Mgunda Trapattoni.
Ligi itapomalizika tutakuwa na kusema. Sasa hivi bado tunamaliza ligi, tutapomaliza tutakuwa tunatoa mchanganuo wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo sasa hivi sina cha kuzungumza chochote kwa sababu bado ligi haijamalizika.
Na unaizungumziaje hii ya timu ambayo imewatoa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa imetinga hatua ya fainali Wydad?
Hicho ndio kithibitisho kwamba tulipambana na timu iliyo bora. Kwamba tulikutana na timu iliyo bora na wale ni timu bora na imethibitisha hiyo, wameingia finali. Kwa hiyo mashindano yale yalikutanisha timu bora. Kwa hiyo kwa Wydad kuingia kwenye finali imethibitisha hilo kwamba wameingia, ni timu ambayo baada ya kufunga sisi walideserve kuingia finali. Kwa hiyo ni moja ya timu nzuri. Kwa hiyo yote ndio inathibitisha kwamba Simba walipambana na timu iliyokuwa bora katika club champion.
Na kwa jinsi mlivyocheza nao kule mliwadhibiti vizuri mpaka watu tuliamini kwamba ni rahisi sasa Simba kumaliza mechi. Unahisi kuna kitu kimebadilika katika mechi yao dhidi ya Mamelodi?
Unajua kila mechi inakuwa na game plan yake, na kila unapoingia hatua nyingine pia inakuwa na strategy zake. Kwa hiyo kama nilivyosema awali kwamba Wydad, Mamelodi ni timu ambazo zideserve kuingia semi final na ni timu ambazo inaonekana kabisa katika groups zao ni moja kwa timu nzuri. Kwa hiyo Wydad kuingia semi final na Mamelodi kuingia semi final kupambana na Wydad ni timu ambayo inaonyesha kabisa walideserve kuingia kwenye hatua hiyo, lakini yote kwa yote mpira ndio matokeo yalivyo. Ilikuwa ni lazima mshindi apatikane.
Na kwa kusema kwamba nyinyi mlikuwa mnakutana na timu ngumu, mashindano yalikuwa magumu, unahisi katika mashindano ya kombe la shirikisho Yanga amekutana na timu rahisi huko ndio maana wamefanikiwa hivi kuliko nyinyi?
Hapana, mimi siwezi kuingia kwenye swali la mtego wa kiasi hicho. Haya ni mashindano mengine na yale ni mashindano mengine. Nimezungumzia mashindano tuliyocheza sisi, hayo mengine waulize wanaocheza mashindano yao.
Lakini kocha, timu waliocheza nao Yanga si imeshuka daraja huko?
Mimi kwani hiyo timu iliyocheza na Yanga kuingia semi final walipigiwa kura?
Walicheza.
Walicheza wakashinda. Sasa yale ya kuzungumza ya kule ni ya kwao. Yanga wamecheza na timu ambayo ilikuwa imeingia semi final mpaka wamefika pale, maana wamepita hatua kwa hatua. Sasa ile kushuka huko nini yao ni ya kwao. Alafu kingine, mimi siwezi kuzungumzia Yanga na mashindano yao. Mimi nazungumzia, umeniuliza swali kuhusu Simba na Wydad. Nimekuzungumzia. Sasa kwa Yanga usema ile nani huko, ni kutafuta kubalance story yako ambayo mimi kwangu hainisaidii.